Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Karibu kwenye video show hii inayohusu biashara maarufu 10 kwa mwaka 2020. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu aina ya biashara unayoweza kuanzisha mwaka wa 2020. Ninafahamu kuwa kuna changamoto nyingi wakati unapotaka kuanzisha biashara mpya. Moja ya changamoto hizo ni kufanya uamuzi wa aina ya biashara ambayo unaweza kuanzisha kwa mwaka huu wa 2020. Jambo la muhimu ni kufahamu kuwa mafanikio ya biashara yanategemea msingi mzuri unaoweka wakati unaanzisha biashara. Kuna mambo makuu manne ambayo inabidi uyatekeleze ili uweze kupata mafanikio kama ifuatavyo. Namba 1, uchaguzi mzuri wa biashara unataka kufanya. Namba 2, uchaguzi mzuri wa aina ya wateja unaotaka kuwahudumia. Namba 3, uchaguzi wa huduma utakayotoa kwa wateja. Na namba 4, utengenezaji wa mfumo mzuri wa kuendesha biashara yako. Kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu hayo mambo manne, basi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa video hii. Sasa basi, hebu tuangalie hizo biashara 10 zenye mvuto kwa mwaka 2020. Ya kwanza ni biashara ya duka. Hii biashara ya duka imekuwa maarufu sana kwa wajasiriamali wengi, na kuna video nimetengeneza inayohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya duka. Kwa hiyo unakaribishwa kuitafuta hiyo video kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Biashara ya pili ni biashara ya mgahawa. Hii nayo pia ni maarufu sana. Nayo pia nimetengeneza video ambayo inaangaliwa sana kuhusu jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Hii pia inapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Biashara ya tatu ni ya saluni za kina mama. Hii pia imekuwa maarufu sana hasa kwa kina mama, na nimeitengenezea pia video yake, nayo ni maarufu sana na unaweza ukaipata kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Biashara ya nne ni ya kinyozi. Hii kwa wavulana ambao wanajihusisha na mambo ya kukata nywele wavulana wenzao. Nayo pia ni maarufu na pia nimetengenezea video, ipo kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Biashara ya tano ni ya kuuza unga wa sembe. Hii ni maarufu sana na mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye video ambayo nimetengeneza inahusiana na hii biashara ya sembe. Nakushauri uitafute video hiyo, ipo kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Biashara ya sita ni biashara ya bajaji. Sasa hivi biashara ya vibajaji imekuwa maarufu sana kutokana na jinsi inavyoleta pesa kwa wanaohusika. Na hii pia nimetengenezea video ambayo ipo kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Biashara ya saba ni ya bodaboda ambayo pia ni muhimu sana, nayo pia ipo kwenye YouTube channel yangu ambayo ipo kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Biashara ya nane ni ile ya kujaza upepo na kuziba pancha kwenye magari. Hii pia ni biashara muhimu sana na ina mvuto sana kwa vijana ambao wanataka kuanzisha biashara. Na hii pia iko YouTube channel, ipo kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Biashara ya tisa ni biashara ya kuosha magari. Nayo pia imekuwa maarufu sana kwa vijana ambao wajasiriamali. Nayo pia ina video imetengenezwa na ipo kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Na biashara ya mwisho ambayo ni ya 10 ni ile biashara ya kuonyesha mpira ambao wengine wanaita vibanda umiza pamoja na sinema. Hii nayo imekuwa ni biashara maarufu sana hapa Tanzania na inawapatia sana vijana vipato kwa wale ambao wameanzisha hiyo biashara. Sasa hizi ndio biashara 10 ambazo zina mvuto sana kwa mwaka wa 2020, yani 2020. Natumai nimekusaidia kukupa ufumbuzi na kuweza kukufanya ufanye uamuzi kuhusu aina ya biashara ya kuanzisha kwa mwaka wa 2020.
Mwisho kabisa, najua mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza mara moja. Kwa hiyo unaweza ukazitembelea hizo video zangu nilizozitaja na utaona ufumbuzi humo kwenye hizo video. Na kusihi niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii ili niweze kukufahamisha kwa undani zaidi jinsi ya kuanzisha biashara hizo mpya. Naona niishie hapa. Asante sana kwa kunisikiliza.